Mikoani. Kaimu naibu mkurugenzi maendeleo ya TEHAMA wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Mhandisi Nehemia Mwenisongole amewataka wananchi kuondokana na dhana ya kuanzishwa kwa huduma ya kuhama kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine kuwa inaondoa wizi wa kimtandao, bali huduma hiyo inamwezesha mwananchi kutumia mawasiliano kisasa zaidi. Akizungumza jijini Arusha, Mwenisongole wakati wa kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari amesema iwapo mtu akipata tatizo la wizi wa kimtandao ni vyema akatoa taarifa kwa kampuni za simu, kwani kosa hilo ni la jinai ambalo linatakiwa kutolewa maamuzi na jeshi la polisi. Sechelela Kongola ana taarifa zaidi.
Waandishi wa habari jijini Arusha wakiwa wanapatiwa elimu toka kwa viongozi wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuhusu hatua ya kuhama mtandao mmoja kwenda mwingine bila kubadili namba ya simu ya kiganjani. Kaimu naibu mkurugenzi wa maendeleo ya TEHAMA toka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Mhandisi Nehemia Mwenisongole amesema huduma hiyo imerahisisha mawasiliano na si kudhibiti wizi wa kimtandao.
Ni huduma ya hiari ambayo inamwezesha mtumiaji wa simu aweze kuhama kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine bila kubadili namba yake ya kiganjani. Lakini si kwamba imekuja kwa ajili ya kudhibiti swala lolote la mitandao, swala lolote la wizi kwenye mtandao. Na endapo mtu sasa anapata wizi kwenye mtandao, si swala tena la mamlaka ya mawasiliano kwamba swala lolote la wizi, weza mtu ameiba kwenye mtandao ama wameiba sehemu yoyote huko nje au ameiba popote. Swala la wizi ni kosa la jinai ambalo linashughulikiwa na polisi. Kwa hiyo ni vizuri pia mnapotoka na kuelimisha wananchi kwamba mtu anapoibiwa, licha kwamba atamtaarifu mtu wa huduma wake, kwa mfano kama ni wizi wa fedha mtandaoni kwamba ameibiwa, angalau sasa huduma za simu yake ile kwamba zisitishwe kwa namna moja au nyingine, labda akaunti yake ya miamala ya fedha. Lakini baada ya hapo sasa anatakiwa aripoti kituo cha polisi, kwa sababu huo ni wizi. Wizi wa kwenye mtandao hauna tofauti na wizi mwingine wote unaofanyika huko.
Kwa upande wake, afisa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano Walter Mariki amesema wananchi wanatakiwa kufahamu kuwa hakuna gharama kwa mtumiaji kuhusu huduma hiyo.
Kwa hiyo gharama kwa mtumiaji itakuwa tu inategemea na mtandao utakuwa anataka kuhama. Kama inabidi ya kulipia line akalipia line tu, lakini huduma kama huduma haina gharama kwa watumiaji. Kwa hiyo watumiaji watumie fursa hii. Kama mtandao ambao wanaokuwa wanatumia hawajaridhika na huduma zao, wajue kuna hii fursa ipo.
Tatizo la wizi wa kimtandao linatajwa na viongozi hao kuwa linahitaji kufanyiwa kazi ili kudhibitiwa kutokana na wizi huo kuongezeka. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.